Hey, hey, hey. Kila siku tu ni hivi. I can't survive in this kind of life. Life has no balance indeed.
Baba, mwalimu anasema tunipe 600 za mtihani na school fees.
Yeah? Pesa za school fees? How much? Pesa ngapi?
600.
600. Mwalimu gani wewe?
Teacher Mary.
Teacher Mary. No, Teacher Mary wenu kila mwezi kila mwezi. Enda umwambie afungue Facebook account nitamtumia. Yeah. Nitamtumia hapo Facebook account. Sawa. Mama Omena. Ai! Kila usiku tu ni hivi. Mama Omena, bado umelala hapa? Ala, mimi naongea ongea na mwanamke kama ukitaka ku Ala.
Sasa wewe kwa hii nyumba hata hakuna sabuni. Kazi yako ni kukaa tu hapa.
Kwani sabuni ndio kwa inafanya hata usiku nitoshelezi?
Wewe unakaanga tu hapa hata kunini?
Eh? Ndio nakuuliza.
Hata pesa ya chakula hakuna.
Zile siku nikikuoa.
Pesa ya kununua sabuni hakuna.
Okay, hebu nikuulize Mama Omena. Eh? Zile siku zenye nilikuchukua. Mbona mambo na saa hii tofauti ni kubwa sana?
Wanaume unakaanga tu hapa kwa nyumba, lakini wanaume huko nje wanatafuta pesa na wewe umekaa tu hapa kwa nyumba.
Hey, kutafuta na si wewe ni mwanamke pia tafuta. Tafuta. Enda utafute venye pia mimi huwa au venye huwa natafuta. Si kuna huko mashuga mami wanatafutianga wanaume wenzao wenye wanaishi. Wewe pia tafuta, unasikia?
Ni wanaume ndio wanatafuta pesa, sio wanawake.
Waliandika kwa Bible gani? Chapter?
Kijana wangu, namna gani maisha nakupelekaje?
Ndio mzee. Poa. Ng'ang'ana tuna hali na kazi za kibarua tu mahali John alinialika huko.
Mimi nikiangalia kama mzee ndani ya hili boma naona kama hamkae mzuri katika nyumba yenu. Mnakaaje kwa nyumba yenu hapo?
Kuna tu amani, tuko tu vizuri.
Mzuri aje? Naona kuna kama kuna mambo mengi, kuna msukumano na huyu mtoto wangu msichana yako namna gani yeye maisha yako mnakaa vizuri?
Tunakaa tu vizuri kawaida tu mzee.
Najua mimi nakaanga huku nyuma nikaangalia, nikitoka kwa asubuhi kuangalia naona kama hii pengine huyu mtoto ana nia nyingine, ana watu wengine au namna gani? Umemchukua vizuri kweli kweli? Umemjua vizuri yako vile yako?
Huyu msichana ako na tabia nzuri tu, ni hali tu ya maisha kawaida.
Nyinyi watoto wa siku hizi, nyinyi watoto wa siku hizi mmekaliwa na wanawake.
Tunaona tu mzee.
Hamwezi kujua wanawake kwa namna gani?
Sio hivyo, sio vile unafikiria maybe nini. Mzee, ni hali tu ya maisha tu.
Huyu msichana wangu huyu vile namwangalia hata kabla hujaona utakuja ona maneno hapa. Huyu sio mzuri. Mimi namchunguza na nimemjua sio msichana mzuri. Lazima ana maneno. Huyu anatembea vibaya. Na mimi nakwambia kama babako, na usiposikia mambo yangu utarudi ku regret.
Sidhani sababu mimi namwamini tu kabisa.
Umwamini yeye ni Mungu wako.
Hapana, si eti kiamini mtu ni Mungu wako ama nini, lakini kulingana tu na yani yeye ni wife material tu kwa nyumba kabisa.
Kijana wangu, unajua nilikuzaa, vile nimekukuza. Unajua nilikuwa nakupenda sana. Na hawa mapenzi yako saa hizi.
Naam.
Unajua nilikuwa nakupenda sana na nimegharamika muda mrefu kwa ajili yako.
Nashukuru mzee.
Na unaona haya mapenzi yale yanaendelea ama ni kuna uone kama kuna shida mahali hapa.
Gani?
Nilikuwa nakupenda sana kama mtoto wangu, nikijua kwamba ukiwa mwanamke utaoa mwanamke mzuri mwenye atanifaa katika nyumba yangu hii, boma yangu hii.
Kwani okay, mzee, mimi nashindwa kuelewa tabia zake mbaya, yani ni mbaya kivipi?
Huyu nimemchunguza, kuna kama hayuko hapa, kuna vijana kuja naingia hapo kwa hii nyumba. Kuna kijana yule pikipiki yule jamaa mrefu yule. Ule anakuwa ananyoa panga. Huwa anaingia katika hii nyumba saa 4 usiku kama hujakuja, kama huyuko. Na kama mimi msasa kuingia ndani ya nyumba ya mtoto wangu kuangalia kitu gani, lakini kwa mimi naona.
Okay, nitafuatilia mambo hayo, nitajaribu kuchunguza, lakini labda uliona tu rafiki wa kawaida, marafiki zangu akikuja kumtafuta.
Chunguza. Ule boda wa panga, ule mtu wa panga, ananyoa panga, anaingia katika hii nyumba saa 4, anakuja kufanya nini? Na wewe uko ndani.
Nyinyi mmekaliwa na wanawake. He, mtaona.
Maisha stori zote zenye nasikia neno yote, mbona tu yakuje kwangu? Why? Mbona tu mimi? Ai, Mungu wangu. Ah, ah. Dunia kama ni hivi tu. Ah. Kama ni bibi yangu huwa ananifanya hivi. Kweli mtu mwenye naaminia tu hivyo, sidhani maneno tu za kila mtu. Kuongea ongea tu eh? Kwani hawana wakati wa kukalisha matako yao kwao eh? Wako tu hadi wameshafika kwa mzazi wangu, wameshamfikishia maneno, wamemfeed. They feed him. Ai. Hai, ulimwengu utasikia maneno kama ni hivi, shindwe po. No. Kodi hapo kuna watu kweli mama omenako?
Karibu.
Habari yako?
Nzuri. Mbona hata hujakuja hata na uhuru bagi, hata hakuna kitu yenye unaweza beba hata ukuje nacho. Hata surprise hata hakuna.
Uhuru bag. Uhuru bag si ni waste tu za kurusha ama?
Si uhuru bagi hata unakuja na hata kamboga.
Achanga mambo mengi ati nini nini. Hizi vitu najua tu ndio ni maandiko kazi. Sasa hizi vitu takula.
Hata kama umeandikwa kazi, si unaandikwa kazi na unalipwa mshahara, hakuna chenye unafanyia pesa.
Shida na hiyo moyo wangu. Eh? Unasikia? Bado niko na ka doubtful. Unasikia maneno mane. Lakini hizi vitu utakula.
Maneno na hata kapepa bag, unafaa ubebe kapepa bag, imagine.
Anyway, mzee wako?
Ah, hako.
Hako? Acha kwanza niende nifike huko juu. Alafu utajisoti na
Na huwezi ingia ndani.
Sawa, asante. Hey, tuto.
Na karibu ndani, karibu.
Mungu kweli huwa anapatiana watu wema. Hai.
Karibu ndani.
Asante, karibu. Mama umenewe pia karibu nisahau bwana mzazi huku. Huku unajifanya. Unanikaribisha tu na maneno matamu nini. Acha niende nione mzazi kiasi, si ndio? Narudi. Nasikia. Na kweli wamenako wapi? Eh? Ameenda kucheza? Murando. Aka kakiwa kana kake. Sijui katajifanya aje kwa village. Acha niende nione mzazi huku. Mzee. Na kweli hiyo TV nayo kuna shida gani?
Hii TV iko na shida. Inatoka tu hivi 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 tu na mimi wakati inafaa tu hivi hivi hata isiki elete picha.
Ah, hizi ni vitu za analog.
Ana
Analog na nimepata kazi hivi. Hizi vitu tutanunua ingine.
si ndio ilikuwa sasa wakati kama kabla hajapata kazi, lakini vile umepata kazi sasa, najua hata utaita hii sasa itakuwa sasa mzuri.
Hata by the way, mwezi hata imeisha lakini angalia. Ijaisha, mwezi ijaisha lakini nimekununulia hapa kitu.
Ai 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 ai, mwanangu, asante asante. Asante lakini. Oh, Mungu akubariki sana. Hata mimi nitavaa tai.
Asante.
Hata mimi. Oh. Hata mimi nitaweka tai. Ai, hii nzuri kabisa.
Asante.
Asante, asante sana tena.
Na mzee, kweli kuna siku ingine ulikuwa unaniambia story ingine, lakini nimepewa solution, sijui sasa utaniadvise aje. Kuna rafiki yangu mwingine hapo amenisaidia sana, na sijui kama ni amenisaidia, but amenipatia wasia fulani ambapo anataka we ni mzazi, amenisaidia, amenipeleka mahali nikaweze kujifunza mengi.
Yeah. Yeah.
Kangaroo, kangaroo. Let's go.
Oh, sasa buda.
Hey, kangaroo, hey, seven, seven. Ingia kwa mgongo.
Oya, sasa buda, nilikuwa nakwambia ni hapa sasa ndo tumefika.
Ingia kwa mgongo.
Tumefika kwa ule mzee ule ambaye nilikuwa nakuchapia.
Ingia kwa mgongo, ndugu.
Sasa ukifika hapa unaingia na mgongo.
Hey.
Kijana mwingie kwa mgongo.
Oh, unatoa viatu.
Eh.
Sawa.
Hey. Ingia kwa mgongo kijana. Umefika. Ingia kwa mgongo, ingia kwa mgongo. Taratibu. Kaa chini, kaa chini kijana. Kaa chini, kaa chini, kaa chini. Kaa chini, kaa chini, kaa chini. Abu. Kijana.
Niko na shida huko.
Hey, nimejua, nyamaza, nyamaza. Hey, kijana uko na shida, nimeona uko na shida. Hey, umepata kazi.
Ndio.
Hey, lakini bado hamko vizuri. Naweza ona kuna watu wanakuingilia, sio? Unataka usaidizi kutoka kwangu, umefika kijana, umefika.
Ndio daktari, ndio daktari.
Kwanza umeniamini?
Ndio daktari.
Umeamini umefika.
Ndio daktari.
Utapata msaada, suluhisho iko hapa.
Ndio nimeshindwa nifanye aje.
Eh, nitakupea suluhisho ndugu yangu. Siwe na shaka. Umekuja na kitu?
Ndio daktari, ndio maana nimeshindwa ni
Eh, umekuja na kitu?
solution yako ndio nimeshindwa.
Umekuja na kitu?
Ndio, ndio daktari. Pesa kama ngapi hivi?
Leta pesa 30,000. Shida zako zitaisha. Weka tu hapo chini, weka tu hapo chini. Weka. Weka. Pokea, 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 pokea sadaka ndio hiyo. Eh.
Sasa kama umefanya hivyo, umefanya mzuri. Ile kile utafanya, enda ufanye vile uliambiwa, ili kijana mwenye anaharibu hiyo nyumba yako apatikane.
Yes. Hey, hey, hey. Sasa school fees ni kuenda kwa 0302 hivi. Zingine ni kuharibu tu pesa. Na mama umeleta uji? Sasa na huyu mtoto alikuwa anaenda kufanya nini shule? Kama ni hivi tu.
Mwili mingi tu.
Mtu anaenda kupata maziros. I used to be clever some years back while at school. What about this?
Chifu ametuma nikuletee barua hapa.
Hey! Security ya chief. Karibu, karibu, karibu.
Asante.
Karibu. Welcome.
Ni chifu ametuma hii barua nikuletee hapa.
Chief ndiye amekutuma?
Ndio.
Barua nayo. Alafu na nini kingine?
Ameniambia tu nikuletee barua.
Si karibu basi tutumie pia uji. Mama Omena. Mama Omena, unaweza tuongeza ingine ama?
Asante, niko sawa tafadhali.
Uko sawa?
Niko sawa.
Asante. Utamfikishia habari ya kwamba nimepata barua, nimeshaipokea.
Sawa.
Asante.
Sawa. Tutaonana.
Asante, karibu. Feel free.
Okay.
Asante.
Barua ya chifu.
Kuna vitoto vingine hapa tu ati omena. Hii ipigwe tu viboko kila siku. Sasa nianze na uji ama na barua? Na barua ya nini nimeletewa hapa? Cheki ya milioni. Najua huyu chief siku zingine huwa anakuwa mzuri. Naweza amua tu na machek. Machek, machek kwa vijana wa village. Machek, machek. Aha. Na hii nayo si ni barua tu, hata sio check. Hey, tushinkeizo. Being against our community traditions is an offense that we can neither place you in any of detention camp nor impose a death sentence, but to deport you out of our village so that others learn from your mistakes. So kindly bear with the decision during the ruling of the case on Friday. Feel free, welcome.
Yule ametupea maombi na mshukuru na nawashukuru wanakijiji wa Ndehe Malwa kwa kuitikia mwito wangu kuja hii meeting. Hii meeting nimewaita kutokana na yale mambo yanaendelea kwa familia ya Shinikizo. Shinikizo, tumesikia malalamishi mengi, wamekuwa wakikorofishana, wakisumbuana kwa nyumba, na hiyo inaenda against utamaduni wetu.
Hiyo ni kweli.
Ama wanakijiji mnaonaje?
Hiyo ni kweli kabisa.
So leo nimeamua nimuite Shinikizo na mke wake watueleze kinagaubaga, ndio nikitoa solution wanakijiji wote waridhike. Si eti ni solution yangu, ni discussion ya wanakijiji wote.
Wote.
Sasa nitaanza kwa kuwapea nafasi Shinikizo na mke wake watueleze kinagaubaga ni nini kinaendelea kwa familia yao. Sasa tujue ni mwelekeo gani tutatoa. So Bwana Shinikizo, tutaanza na wewe utueleze ni nini kinaendelea between wewe na mke wako.
Okay, Bwana Chief, kutokana na mambo ambayo yamesemwa kwangu na barua ambayo pia nilitumiwa kutoka kwako, kwanza nasema kwamba niliweza kuipata. Ndio maana nimeweza kuambia bibi yangu kutokana na maneno ambayo nasikia mara kwa mara, tukuje huu mkutano ambao mliweza kutuita ili tukaweze kufika hapa tusemezane mawili matatu.
Enda tu straight to the point, tunataka kujua ni nini kinaendelea baina yako na mke wako.
Sijui kama ni masingizio ama ni vipi, sababu mimi huwa naenda kanisani Bwana Chief, na maneno ambayo yanasemwa ya kwamba bibi yangu huwa anashiriki mapenzi na watu ambao siwajui kando na mimi, basi sijui kama ni ukweli, na naomba umati uweze kunisaidia. Hata pia mimi siko aware of anything that is happening within my family up to now.
Oh, sawa, unamaanisha wewe mwenye uko close, mtu wa karibu na mke wako haujui chochote. So ni sisi wanakijiji tunafaa kukusaidia. Hata ni mwelekeo ni sisi tutatoa. Tukitoa mwelekeo hiyo jinsi sisi wanakijiji tumeamua, si jinsi wewe unataka.
Ndivyo siwezi nikasema maamuzi yote ni yenu tu bila mimi, lakini huwa naenda kazini sasa siwezi nikajua kila kitu ambacho kinatendeka nyuma yangu. Sasa uamuzi mnapoufanya pia sio usiende kulingana na barua ambayo mlinitumia, 'cause I'm innocent of anything that
Kisha kusikiliza Bwana Shinikizo, so ni wakati wa kumpea mke wako nafasi pia yeye aexplainie umati wanakijiji kama anatambua haya madai ama ni propaganda za watu tu. Karibu.
Asante, hiyo ni uongo tu hiyo.
Ya, kwa sababu mke wako amekana ati hizo ni propaganda za wanakijiji tu, ni nafasi yangu kumpea mzee ambaye ni baba yako mzazi, ndiye witness wa karibu sasa. Yeye ndiye ako kwa boma lenu, yeye ndiye anaona yale yanaendelea. Mzee, unaweza elezea kikao ni nini kinaendelea kwa familia ya kijana yako?
Yes. Oh, huyu kijana wangu nimemwambia mara nyingi. Huyu msichana wangu mimi nikiwa kwa juu kwa nyumba yangu kwa juu. Huyu msichana wangu ni mara nyingi nimeona kijana akiwa amevaa punk anaingia hapa saa 4 usiku.
Saa 4 usiku.
Na ili hali kijana wangu hayupo. Nikashangaa ni nini inaendelea. Lakini huyu amekalia kijana wangu hata asikiingi maneno. Nikimwambia hatukubali na kubaliana na mambo yangu. Huyu msichana sio mzuri.
Uongo.
Sio mimi niseme uongo mimi, niseme uongo mimi. Kwani sijakuona, sijaona huyo mtu.
Mzee, tunaenda pole pole hapa, tuko kikao tunafaa kutengeneza mambo.
Eh? Lakini hakuwa ananishinda sana na mambo yake tena ukweli tena sema ni uongo.
Ndio sasa tutatoa hiyo solution sasa.
Okay, sawa sawa. Lakini ile najua kwamba kijana wangu atafanya vile atajua na itajulikana.
Wanakijiji, mumesikia madai mzee ametoa. Yeye ndiye witness wa karibu, yeye ndiye anaishi kwa hilo boma. Na nitapea nafasi mama pia tupee maoni yake kuhusiana na madai ya mzee. Mama, unaweza tusaidia na maoni yako kuhusiana na madai ya mzee?
Mimi nalaumu huyu kijana sana.
Huyu kijana ako na tabia mbaya, akitoka hakuna kushughulika na bibi. Yeye anaachia tu wanaume wengine ndio wanamlindia bibi, na ili hali baba yake naye anatetea kijana. Lakini huyu kijana ni mbaya, mi sioni makosa ya msichana, mi naona kijana ndio mbaya. Ajui vile msichana anakula, akirudi anataka kukula, ajui vile chakula imenunuliwa. Mwanaume mwingine ndiye analeta chakula, yeye kazi yake ni kurudi kuuliza chakula yenye hajanunua. Na si eti huyu msichana huwa atembei na wanaume nje. Hata niko hapa na picha yenye niliwapata kwa njia na huyo mtu ako tu hapa. Ni ya ukweli.
Mpaka uko na evidence ya picha.
Niko naye hapa. Hata huyu tumekaa na yeye hapa tu.
Ni sawa, hiyo pia itatusaidia kwa kumake decision. Na wanakijiji, hope mmesikiliza madai ya mzee ya familia ya Shinikizo na wale wanakijiji wenye wametoa maoni, na ni wakati wetu wa kumake solution. Nataka kutoa solution sasa, na kwa hivyo nitapeana nafasi ofisi yangu nikianza kwa mkono wangu wa kushoto atoe mwelekeo, kabla ya mkono wangu wa kulia atoe mwelekeo, na baadaye kijana yangu before tutoe solution wote kama wanakijiji. Karibu security number one.
Ukweli bwana chief, kulingana na jamii yetu, tabia hizi hazistahili kabisa. Tabia hizi zinapochipuka, watu hawa wanafaa kutolewa katika kijiji mara moja, kwa sababu wanapoendelea kukaa katika kijiji hiki, tabia hiyo itaendelea kunawiri katika kijiji hiki na watu watapotoka kabisa.
Security number one ametoa mwelekeo wake, na hivyo tutaenda kwa security number two haraka haraka kwa sababu nisiwapotezee muda.
Yeah.
Security number two, ni wakati wako sasa wa kutoa mwelekeo.
Yes. Ya, asante sana wale amefika hapa, na kulingana na vile nimeona hawa watu wanafaa watolewa hapa, kwa sababu vile wanaendelea kufanya mambo na hata wale watoto ambao wanazaliwa wakiona hivyo, pia hiyo tabia itanawiri na italeta shida sana.
Mnialau nimpe nafasi kijana wangu ambaye ni mtoto wangu wa pekee apate kutoa pia mwelekeo. Kijana wangu, mambo kama haya tunafaa kufanyaje?
Yes, ningepongeza bwana wetu ya kwamba hii mambo ndio nimesikiliza hii mambo kwa muda, na hii tabia haifai ikue kwa hii kijiji, maana kuna wadogo wetu pia watafuata ule mtindo. So chenye tungefanya hapa, mimi kwa maoni yangu naona huyo mke anafaa afukuzwe kwa hii kijiji, maana hiyo sio tamaduni zetu. Yangu ni hayo tu.
Sasa wanakijiji, kulingana na yale maoni yenye yametolewa na wanakijiji wenzetu na ofisi yangu kwa security, kijana yangu, pia mimi kwa maoni yangu nataka kutoa mwelekeo hivi. Kwa yeyote yule alihusika, yule anaharibu hiyo familia ama hiyo familia, anafaa kufukuzwa kwa hii kijiji. Juu hizi tabia zitaenea na hizi zinaharibu utamaduni wetu. Tunaenda against utamaduni wetu.
Lakini bwana chief, kabla mjachukulia hatua kama hiyo, tafadhali nawaomba tu kwa unyenyekevu mkaweze kunipa muda mchache tu kwa sasa, at least even 5 minutes, hata sio 5, 2 minutes. Niko na solution ambayo niliweza kupewa ya kwamba nimepewa mzee wangu, kama unajua vile nilikuelezea, siku kama hii ni wazi ambao utaweza kujitokeza siku hii ya
Yes. Ndio.
Hiyo solution ndio tunatafuta sasa.
leo.
Sasa.
Asanti, mnipatie tu muda mchache niende tu nichukue hiyo.
Tunataka evidence sahi na hao watu wafurushwe tu sahi.
Okay, kwa mati bwana chief, hii ndio dawa ambayo niliweza kupewa na daktari.
So dawa tunafanya aje?
Aliweza kuniambia ya kwamba kwa mwanakijiji yeyote ambaye amekaa hapa ambaye ameweza kushiriki mapenzi na bibi yangu, uwazi utaweza kujitokeza hapa kama ni ukweli.
Na tutamfukuza wakati huo huo.
Asante, nitashukuru.
Ama wanakijiji?
Huyu ataenda. Huyu ataenda kabisa.
Anafaa aende.
Huyu ataenda. Hata kama ni nani.
Oh, kumbe ni yeye.
Hey, hey.
Kumbe ndio hii. Kumbe ndio hii kumbe. Eh?
Mtoto wa chief
Mtoto wa chifu. Mtoto wa chifu. Kumbe anafanya mambo kama haya dunia hii. Kumbe anaharibu nyumba yangu.
huyu aende.